Kwa hivyo February hatuna revival kwa sababu sisi our Archbishop ni chairman wa kuhakikisha kwamba Benny Hinn ameingia Kenya, na kwa hiyo sasa tunampatia backup. So nyinyi wote muone pale Jerusalem, Nyayo Stadium. Number two, wanakwaya kesho mkutane Kiambu. So that mikutano ya Benny Hinn tunasemekana it's 5,000 members of choir. Muwe pale. Na hiyo nimemaliza. Tutajipea kama mwaka mzima na mimi nirudi kwetu kanisani, angalau na mimi niangalie wanakondoo pande hii. Mimi sasa sikuwa huko afternoon. Afternoon nikiwa Dagoretti, after 2 weeks niko kwa subdivision ya kwetu, na nikitoka hapa niko na mkutano. Sasa hii mwaka na mimi 2024 angalau nifanye mikutano kwetu afternoon. Unajua unaweza jenga kwa wenyewe. Na nilisema ni my mother alinifundisha. My mama ako hapa. Naambia huyu mama sana. Anajua nikienda ninakaa kwa wenyewe, ninakula kwa wenyewe, ninakuja. Na ulizo umefika nini? Kwa wenyewe nini? Wote ndege kwa kweli. Mwekile hata tulienda kwa shamba kulima, tukarudi, tukakula asali. Alafu unashindwa. Unaambiwa kwa wenyewe. Si wende ulale huko kwa wenyewe. Sasa mimi sitaki nirudishwe kwa wenyewe kwa sababu pia kuna kwetu. Na pale Gashina waka Bwana atujalie tena. Nimeletwa na wandugu na wadada. Please let's appreciate them with a hand of clap. Wengine kuna Pastor Moses hawajakuja. Kuna pastor mmoja wetu ambaye alikuwa ameenda Amerika, amerudi juzi, Pastor Chris, na mama yake na yule yake ameaga. So wameenda pale. Of course tuko na harusi ya Pastor Ali, na pia kuna kamati inaendelea. So nikawaambia mimi nabaki pande hii. Of course leo sikuwa nataka watu wengi. Nilikuwa nataka nikuje peke yangu. Lakini hao wakanileta kwa sababu ya neema isiyo ya kawaida, si ndio? Yeah, pastor, pale itakuwa mambo itakuwa sawa. Usiwe na wasiwasi. Hii ndio mtapata magari ile kubwa. Hii ni ya. Mkiona Dagoretti iko hivi. Neema inaendaga hivi ikishuka, inatoka kwa mkubwa wetu, inaenda Kiambu, inakuja kwa overseas, sasa iko Dagoretti. Na tunaamini Mungu, we just tap. Hii kitu haikataki moyo mbaya. Hadi ukikuja hapo unasikia eh? Mmenisikia? Ni ufungue moyo. Yaani utoe mali zako. And the Lord will come. Na siku ya leo kwa sababu ya dakika zile chache ziko mbele yangu, ningependa kuisoma hivi. Ni baraka sana kubwa kumalizia na Dagoretti. Mimi siku, unajua nikiwa pale kwa roundabout, kuna roundabout kwa sababu nikifika pale, huwa ninaangalia Dagoretti nakumbuka miaka moja ile nilikuwa nafanya kwa gazeti. Nilikuja pale nikifika pale kwa bench kwa hii kidaraja kulikuwa karaja hapo. Na ilikuwa saa 9 ya usiku. Nikapata wanaume wakiwa hapo. Nikasimamisha gari. Nilikuwa nimebeba gazeti. Nikafungua kioo. Walikuwa na shoka. Wakakukata kisu. Kwa. Wakaniambia tutakufanya hivi. Nilienda. Nikirudi asubuhi, maana hapa gazeti nilipita. Nikirudi nikapata askari na lazima wachukue ile mtu. Nilikuwa nakaa hapa hivi. Na hivi ni viatu nimejaribu maombi mengi sana. Hatukujua siku moja itakuwa. In Jesus name. Siku hizo tulikuwa tunasoma restoration. Nisome mistari michache niongee kama 5 minutes, alafu tuanze kutamka anointing na baraka. Na maandiko inasema Matthew chapter 8, Mathayo 8 na Kiswahili sura ya 26, sura ya 8 mstari wa 26, verse 26. The Bible says, and they said unto him, sorry, and he said unto them, why are ye fearful? Wachana na hiyo kizungu. Turudi hii kizungu ingine inasema hivi, verse 26. The men were amazed and asked, what kind of a man is this? No, verse 26. He replied, you of little faith, why are you so afraid? Then he got up and rebuked the wind and the waves, and it was completely calm. Hiyo mstari na Kiswahili inasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba ama wa imani ndogo? Mara akaondoka akazikemea pepo za bahari, kukawa shwari. Mstari wa 27 unasema, the men were amazed and Asked, "What kind of a man is this? Even the winds and the waves obey him." Oh my goodness. Wale watu wakaamka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani? Hata pepo na bahari za mtii. Yesu akaponya Wagadara wenye pepo. Na Kiingereza hiyo mstari wa 28 inasema, "Then he arrived at the other side in the region of the Gadarenes. Two demon-possessed men coming from the towards Mary. They were so violent that no one could pass that way." Nataka ukamate hapo. "What do you want to do with us, Son of God?" They shouted. "Have you come here to torture us before the appointed time?" Some distance from them. Alright, tuachie hapo, tusiende sana. Mstari wa Kiswahili unasema hivi, 28: Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagadaresi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka uangalie hii kiscenario ama hii kidrama ni kama video, ukiweke tu kama story, si story, lakini sasa uiweke wasiu ulikuwa ukiona, wasiu ulikuwa kando, naona ndio hiyo marika mawimbi inakuja hivi hivi, alafu unasikia duru na nini kama duru nasikia, na unajua duru huaffect mtu hata iwe si unajua hivyo? Angalia usiku duru ikipigwa mkiwa mmelala na ikawaida umesikia ni kama duru, wewe unasikia mtu hata anaanza mtu wako kuacha kubreathe kwanza anasikia duru huaffect hata mtu hayuko kwa nyumba. Sasa mtu anasikia duru halafu mawimbi ikasimama, halafu labda akaona imesimama at once, halafu wanafunzi wameanza kupiga duru, Yesu akaisimamisha. Biblia inasema wale walikuwa wanasema, "What kind of a man?" Wachana na kumsimamisha mawimbi. Wakatoka kwa malikabu sasa waende. Walipita njia ambao kuna pepo ambao ni pepo pepo na iko ndani ya mtu. Sasa ile mtu na pepo ni pepo na yeye sasa ni pepo. Umewahi ona pepo kama hiyo? Ni muguruki, mundu muguruki. Mundu muguruki anakuwa yeye ni pepo na ako na pepo na hii ndio pepo kabisa. Sasa ni pepo mtu. Unajua kuna pepo si mtu, kuna mtu ameingia na si unajua. Muguruki anakuwa anasikia kwa sababu hata yeye ni pepo. Ndio maana mnaona pepo za muguruki hatukuwagi na uwezo mwingi ya kukemea. Sisi tunatakaga ile pepo imeingia mtu, a good blood. Good blood. Hiyo tunaweza kemea, lakini hii ni mtu, ni pepo mwenyewe, ni mgoroki na pepo iko ndani. Sasa hii inatutesa kidogo. Sasa hii wakati wa Yesu ile njia hautapita. Ukiwaona ndio unatoka, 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 lakini kuna neema huwa inashuka. Wherever salvation is, Yesu alikuwa pale. Nafikiria wanafunzi walibaki nyuma kidogo. Mwisho na yeye tutatoka. Tutatoka. Wana haina mani. Jogoroki. Wenda, wenda. Nafikiria Petro alikuwa hapo anaambia wanaye ai wacha. Alafu mwanazimu ndio wale wakasema wewe uko na wakashout. Alafu Yesu hata hawakungojea afanye kitu chochote. Alafu shida ndio hii, shida mzuri. Hii wakauliza sisi tuko hapa na nafasi, wakati wetu imeisha, umekuja kutuangamiza. Au masageni hakukuwa duru, hakukuwa kitu kingine, na pepo zimeenda, na Yesu anaitwa mtuliza bahari. Mpaka kuna mwimbaji alisema mtuliza bahari. Na mimi nimekuja hapa na ujumbe siku ya leo, niambie wandugu na wadada tukiwa Dagoretti, so that you may never forget. Please, there is a message or there is an anointing that comes that silences the enemy. Hii umejaribu, unaanguka, unasimama, unafanya, unakuwa kama wanafunzi, unajificha nyuma ya Yesu, twende Season time, a time comes